Waislamu duniani kote wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tupo ndani ya kumi la pili la Maghfira. Al Fatah TV tulifika maeneo mbalimbali na kuzungumza na wananchi ili kujua wameipokeaje Ramadhani kwa upande wa visiwa hivi vya Zanzibar.
Ramadhani tumepokea kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Kwa hivyo tumepokea kwa busara na hekima kama sisi Waislamu. Kuhusu maisha, maisha ni kawaida. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amruzuku alivyomjalia kumpa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anatoa baraka zake. Hata kama huna, basi Mwenyezi Mungu anakujalia kipato chako kinakuwa cha kawaida au na utafutari kwa hiyo.
Kiukweli Ramadhani nimepokea uzuri, tunafanya ibada, ni mwezi wa ibada na tunafanya ibada, isipokuwa kuhusu biashara tu bado hatujachanganya.
Ramadhani mwezi wa ibada kwa sote, lakini sasa ndo kama hivyo nilivyokuambia, kutokana na hali ya maisha yetu. Kama kawaida swala tano tuna muda na tunazipata, au mimi binafsi yangu naipata, lakini hivyo visimamo vya usiku tusikudanganye, sipati.
Na mwezi mtukufu tumepokea vizuri, sihaba alhamdulillahi, na muda wa ibada tunapata, ushanifahamu, tunaenda kuswali, ikifika muda wa kuswali, tunaacha biashara tunaenda kufanya ibada. Hali ya biashara kwa sasa hivi toka ya Ramadhani mpaka hivi sasa hivi haijachanganya kihivyo, hata watu kupita pita si wengi, haijachanganya kusema biashara mpaka sasa hivi.
Mwezi wa Ramadhani alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumeupokea vizuri na mambo yanaenda kama Mungu ambavyo amepanga. Ya, kumi la pili sasa, hili ni kumi la kuchuma, na katika kuchuma tunakuja pale pale katika dini. Dini pia inaeleza unatakiwa biashara ufanye vipi, maana yake kitu umekinunua kiasi gani, pia kina kuongoza dini na kuongoza uuze vipi. Kwa hiyo kwa sisi wafanya biashara ambao tunajua nini dini, inakuwa simple kwetu. Maana yake sisi tunashabihiana, mwananchi ananihitaji mie na mimi namhitaji mwananchi nikiwa kama mfanya biashara. Kwa hiyo vizuri tuwekeni bei wastani ambazo tunajua kwamba wananchi wengi wanaweza kuafford zile price.
Kwa mwaka huu Ramadhani naiona sio ngumu sana, kiasi tu cha hali, na vile vile katika manunuzi ya biashara, futari, nguo, pia nahisi kwenye nguo kwa kweli bei ziko juu. Kwenye futari pia naona kidogo safari hii unafuu upo kidogo. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutufanyia wepesi kidogo. Hali ngumu lakini kidogo tunahisi mabadiliko kidogo. Naambia wanawake wenzangu kwa kweli hii nafasi ulipoipata sasa hivi uitumie. Hujui kama mwakani utafika au hutofika.
Maoni haya ya wananchi yalitufikisha tufike ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ili kujua ni zipi fadhila za Ramadhani. Sheikh Hamis Shabani Hamis anatoa ufafanuzi.
Kwanza la fasi na la awali na la kwanza kabisa ambalo lazima tuliweke kipaumbele kuwa Ramadhani ni fursa ya pekee. Na Ramadhani kwa Waislamu hasa ni neema ambayo kwamba imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuthibitishia pale alipotuambia kuwa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukisema mukae kitako muanze kuhisabu neema za Mwenyezi Mungu hamzimalizi. Moja miongoni mwa neema kubwa ni Ramadhani, kwa sababu fadhila nambari moja kabisa, fadhila ya kwanza kabisa ya Ramadhani ambayo hii ni neema kwetu sisi, we ukifunga ushakuwa muumini. Sasa jambo dogo hilo. Yaani Ramadhani ina fadhila, ina faida kede kede, hazimaliziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, maadamu mtu atafunga Ramadhani kwa imani na ana matarajio ya kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Kwa hiyo kitendo cha kufunga tu madhambi yanasamehewa pasina mambo mengine yoyote. Na ndio maana tukasema Ramadhani ni fursa, ni neema, ni kheri, ni baraka kubwa. Kitendo chetu cha kufunga tumepata imani, kitendo chetu cha kufunga tayari tumeshasamehewa nini? Tumeshasamehewa madhambi yetu. Kwa hiyo ambaye kwamba atajisahau na fadhila hizi, atajisahau na kheri hizi, atajisahau na faida hii, atajisahau na neema hii ya pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa waja wake, bila shaka tunasema huyu amekosea njia, tena ameikosea njia vibaya sana. Wito wangu mimi na wito wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tuwaangalieni kwa jicho la huruma wale maskini wasiojiweza ambao hawamiliki iftari zao, kwa sababu kitendo cha kuwapa sisi na kuwakunjulia mikono Na kuwagaia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku ni moja miongoni mwa sababu ya Allah kutukunjulia na sisi vile vile milango yetu ya kheri na riziki na baraka, na zaidi ya haya niliyoyasema kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwezi huu huja mwaka mara moja, hivyo ni fursa kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuzidisha kutenda mema, kusoma Qur'ani, kutoa zaka na sadaka na kuacha yale yote mabaya ambayo Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Umu Kulsum Juma, Al Fatah TV.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.